Nilikuwa naangalia sura za watu wanatizamana usoni. Tumechanja kweli. Sasa 81 kama imefikia Zinga bado. Sasa wanazinga tenti lile pale. Mimi nimeshachanja bado nyie. Mheshimiwa mbunge karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum wana Bagamoyo. Zinga oye. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote mimi ningependa sana kukupongeza na kuendelea kutia moyo kwa jinsi ambavyo unaendelea kufanya kazi nzuri ambayo Watanzania tuliwaahidi tulipokuwa tunapita kwenye kampeni zetu. Mheshimiwa Rais, nataka nizungumze kwa niaba ya Wanachalinze. Wanachalinze kwanza wanakupenda sana, lakini mapenzi yao yanatokana na ukweli kutokana na mambo makubwa ambayo umeendelea kuwafanyia. Chalinze haikuwahi kuwa na hospitali ya wilaya. Chini ya uongozi wako zimeletwa shilingi bilioni 1, majengo matano yameshajengwa pale na mambo yanakwenda vizuri sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru, nakushukuru sana. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Rais, umeendelea kuwa kiongozi unayeonea huruma wa Tanzania. Kwangu mimi siku zote napenda kukuchukulia wewe kama mama, ukiachia urais wako. Na unapokuwa mama unakuwa na alama mbili. Moja, kwanza huruma, lakini pili kuonyesha mwongozo. Kupitia wewe tunaona mapenzi ya dhati unayowafanyia Watanzania. Leo hii Chalinze kule tumefanikiwa kujenga mashule, tumefanikiwa kujenga vituo vya afya, tumefanikiwa kujenga mahospitali. Haya yote katika kipindi kifupi cha uongozi wako. Binafsi ninakushukuru wewe, lakini pia naishukuru serikali yako kwa jinsi ambavyo umeendelea kutuangalia sisi wanachalinze. Lakini Mheshimiwa Rais, panapokuwa na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Lakini changamoto ndio uongozi. Waliotufundisha si uongozi wanatuambia siku zote kiongozi unakabiliana na changamoto zilizopo mbele yako. Mimi binafsi yangu naamini mbele ya uongozi wako, ulezi wako, tutafanikiwa katika yote yale ambayo wananchi wanayataka. La mwisho kwa umuhimu, Mheshimiwa Rais, hapa kuna wanachalinze ambao wapo hapa pamoja na mimi. Kule hayati Dr. John Joseph Magufuli alituahidi kutupatia wilaya. Hili ningeliomba sana sana sana, mama yangu, rais wangu, kipenzi chetu, ulifanyie kazi. Kwa sababu wanachalinze si kwamba nataka tuwatenge wana Bagamoyo, isipokuwa panapokuwa na wilaya manake kuna mambo mengi sana yanakuwa karibu. Leo hii kuna wanachalinze wanaotembea kilomita zaidi ya 300 kutoka Kibindu kule wanakuja Bagamoyo kwa ajili ya kuja kumwona mkuu wa wilaya. Lakini sio hilo tu, pia wanatembea zaidi ya kilomita 300 kuja kutafuta haki zao mahakamani. Ziko changamoto nyingi, lakini ukitupatia mkuu wa wilaya kakaa pale Chalinze, mambo yetu yatakwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, sina mengi ya kusema, ni kushukuru, lakini nataka nieleze nimefurahi sana kukuona leo mamangu. Asante sana.
Sauti ya wanawake, Mheshimiwa mwakilishi wa wanawake. Kuna dalili za mvua, tuharakishe.
Pwani oye! Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, nashukuru kwa kunipa fursa na mimi kusema neno, lakini la kwangu moja kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Pwani ni kukushukuru kwa dhati kwa namna ambavyo umetuwezesha kupata vituo vinne vya afya kwa ajili ya gharama za tozo. Lakini sambamba na hilo, waheshimiwa wabunge wenzangu wamesema maendeleo mengi tumeyaona, lakini kwa upande wa wanawake wanakushukuru kwa miradi ya maji ya kimkakati inayoendelea ambao umepata kuitembelea. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu tena mkoa wa Pwani na kutakia kila la heri, tunakupenda sana. Asante sana.
Wanawake oye! Simemwona mwanamke alivyo hivi eh? Ndo mambo yetu hayo. Ndugu zangu wana Bagamoyo na wana Pwani,